بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت
Naam. Sasa sauti kingi kidogo.
ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق. صدق الله العظيم.
Bismillah, nahmadu wa nusalli ala rasulihil karim wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu hakuna neema kama unapojaliwa kuwa hai alafu ukapata fursa ya kuizungumzia dini ya Allah. Hii ni neema, tena neema ya hali ya juu. Lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu mimi pamoja na walionizunguka ili apate kutuzidishia. Endapo wenzetu wanafikiria starehe zingine, sisi tunaona starehe ni ndani ya dini. Hii ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kitu tu nikiunganishe na maneno yangu, miongoni mwa neema ni mtu kuwa na mahasidi wengi. Alhusadu dalilun annaka mun'amun, kuwa na maadui wengi, kuwa na mahasidi wengi ni alama kwamba wewe basi iko neema. Na Imam Sha'rawi ashawahi kusema, idha ma lam tajid laka hasida fa'lamu annaka insanun fashil, kama wewe huna mtu hata wa kukufyonza, basi wewe ni katika binadamu ambao wamefeli. Alinsanu fashila, binadamu aliokuwa usema fashiltu, nimefeli, ni kwamba huna hasidi. Limadha la yahjumuna an-nasa alhajara, kwa nini watu wasilihusudu Wakalitusi, wakalifyonza jiwe, kwa sababu jiwe halina kitu. Kwa hiyo kuwa na mahasidi ni sehemu pia vile vile ya neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mmoja asema rubbama stafadta min aduwika mimma tastafid min aduwika min sadiqika, unaweza ukapata pia faida kwa adui yako mara nyingine kuliko unavyopata faida hata kwa rafiki, kwa sababu alhusadu daiman yabhath an atharatik, hasidi wako anatizama utafeli wapi. Lakini khulqia, maumbile ya kibinadamu Mwenyezi Mungu alivyotuumba mimi, wewe na mwingine, yani binadamu walivyoumbwa, katika zuri watasema na hata katika baya watasema. Ukipita mbele ya halaiki ukizungumza, kuna makundi lazima yapatikane. Wapo watakaopongeza, wapo watakaoponda kidogo, hili lipo. Natokea khutaba kuanzia bulagha na fusaha wote waliopita, mabingwa wa kufikisha risala, mabingwa wa ufasaha, wale tunaita fasilul kalam, hakuna hata mmoja katika upeo wake ashai kupita akasalimika asisemwe. Hakuna ashawahi kufikia mafanikio hayo. Kwa hiyo binadamu lazima katika jambo waseme, lazima waseme. Hata mmoja kati ya tabiina waliopita alikuwa kiongozi katika jamii, akataka kujiuzuru kwa sababu ya maneno ya watu, wanamsema, wanamtukana sana. Kila kukicha headline za magazeti zimeandika mambo makubwa juu yake. Alimwambia mwanachuoni mmoja mwenye hekima, asema sasa nishashindwa mimi, wanansema tu mwaka mzima. Ambia hebu niletee hayo magazeti zote za mwaka mzima. Akamletea, akayapanga hivi, mbona yalimpita mpaka kimo chake. Ambia hayo yote matusi ya mwaka mzima. Ile abradha anawia headline ile hot news, fulani kafanya hiki. Akamwambia yalete, naomba upande juu. Sasa kupanda akawa hawezi, ambia weka ngazi upande. Akapanda na ile ngazi akawa bonge la toro. Ambia unaona, ma zadata illa rafa'ataka ala musawa al-ardh, umeona umekuwa mrefu kuliko hata mimi. Yani umekuwa juu, wangezidi kukuchafua ungekuwa juu zaidi. Kwa hiyo mara nyingine mtu anaweza akawa anasemwa, lakini kumbe ndo unakuta anapandishwa. Mara nyingine inatokea vitu kama hivi. Nabii Allah Musa ni katika duati wakubwa, linganiaji manabii. Alisemwa mpaka akamwambia ya Rabbi kufa alsinati nasi minni, hawa watu wakinisema embu wafanye wote mabubu hao. Ambia ya Musa lamma takhidh dhalika linafsi, mimi mwenyewe nasemwa, mimi Mola wa, yani watu hata Mungu mwenyewe wanamsema tena, ana arzukukum, na waumba na wapa riziki, wayasubunani washtumunani. Ipo hadithi kudsi, sabani ibnai adam ay shatamani ibnai adam an taqula ittakhadha arrahmanu walada, katika namba 30 ile Tauba. Sawa, waqalat alyahud kadha kadha, waqalat an-nasara kadha kadha, yani kumsema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimegusia pointi hiyo kwamba lazima watu watasema, na hasidi hana sababu. Mwingine atakuuliza sasa, yake unahusudiwa una nini? Hata kwa uzima wako tu mtu anaweza akakuhusudu, hilo ni tatizo. Kwa hiyo katika maisha yangu nishawahi kumuona mtu mmoja ashai kunifuata, mtu mmoja ashai kunifuata zamani kweli, akanambia shekhe, mimi ni hasidi, mimi nikimuona mtu Mwenyezi Mungu kamneemesha na konda naumwa. Do, nikasema maradhi ya aibu, kumbe kuna watu wanayo, lakini ni mwema yule. Kwa hiyo alikuwa anataka ilaji. Shekhe, nifanye nini? Yani mimi naumia. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu, ila sasa dawa ya mtu unayemhusudu, usimhusudu, kwa sababu ukimhusudu Mwenyezi Mungu anamuongezea. Kuna darsa ilipita, make mahasidi unakuta mpaka katika taaliqat, makomenti humo.
Kuna darsa ilitoa na ili kundi hili. Ili kundi hili lilikuwa pamoja likiwa linawaeleza watu juu ya ziara za kujiandaa na nchi mbalimbali duniani, kwamba tutakwenda Uingereza insha Allah, tutakwenda Marekani insha Allah, tutakwenda Omani insha Allah, tutakwenda hapa na pale insha Allah. Tulisema maneno hayo, lakini baadhi wakasema sasa hizo ruqya mnazoendea huko, hiyo ni biashara. Mwenye kusema hivyo akasema hivyo. Mwenye anasema ndo utapeli wenyewe huo. Ili neno manake watu wanajua wana haki kuvurumisha tu wanaoyataka. Sasa kupitia jambo hili, kwanza kusafiri ni kusoma, ni elimu. Kuna yale maneno wanasema mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Yaani mtu ambaye hata kama Mwenyezi Mungu amempa neema, lakini yupo ule ule mji wake, kama yuko Dar es Salaam akafungika pale pale, hamshindi mtu ambaye hana kitu lakini kaenda Zanzibar, kazunguka mikoa yote, ana upeo mkubwa sana kwa sababu ya kitendo cha kusafiri. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alisafiri jisman wa ruhan maa, alitoka Madina, alienda Palestine, alienda Masri. Hata ile safari yake ya Isra Mwenyezi Mungu alimpeleka mpaka Bethlehem, Jerusalem, kote huko Mtume alikwenda, alisafiri Mtume sallallahu alaihi wasallama. Tokea udogo wake kuanzia miaka 9 alikwenda Sham, baadaye akaenda tena Syria akiwa na umri wa miaka mingapi? 25. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama hakukaa pahala pamoja kama yai la kuku, alifanya safari. Na hata Allah asema fasihu fil ardhi fandhuru, tembeeni katika ardhi muangalie athari wale walopinga amri ya Mwenyezi Mungu vipi walidamirishwa. Kwa hiyo safari ni muhimu. Manabii wengi walifanya safari. Mtizame Sayyidina Shuaib ibn Yashjan alayhi salam, alitoka Urdun, Jordan, Baharul Mayyit, Baharul Aswad, akaja mpaka jiwari Makka katika Barnamano Quraish, na alifia pale. Alisafiri. Nabii Allah Musa alitoka nchi ya Masri akaenda Madian min Madayini, alikwenda huko akakaa 10 sinine au na ziada, afu akarudi. Walisafiri. Hata Nabii Allah Yunus alitoka Ninawa hapa Mosul Iraq, alienda mji mwingine, ikawa sababu ya Allah kumtahini kwa sababu alikuwa hakusubiri amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Daud, Ayubu, Nabii Allah Adam toka Sri Lanka akaenda mpaka Makka. Nabii Allah Ibrahim alitoka Babil akaingia Palestine. Alipotoka Palestine akaingia hududi Egypt. Alipotoka Egypt akaja pia hapa Haram Makka. Alipotoka Haram Makka akaja Nabii Allah Ishaq na Ismail mpaka baadaye ikajengwa Baitul Maqdis. Hao wote walifanya safari hawa. Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wako 140,000 lakini 24,000, lakini ukifika pale Madina makaburi yao hayazidi 10,000. Ukienda Urdun Jordan kuna makaburi karibia 10,000 ya sahaba. Hapo Mozambiki kuna baadhi ya tarehe zinasema yuko sahaba alifia hapo inaitwa Mozambiki. Naam. Na baadhi wanasema ardhi ya Kilwa walitabaruku kukanyaga sahaba. Lakini alhasi walitawanyika, walitembea, lakini kutembea kwao walitembea pamoja na fikra ya dini. Kila wakiingia pahala sema nahnu qaumun ibta'athana Allah, sisi bwana tumetumwa na Mwenyezi Mungu. Allahu ghayatuna warasulu za'imuna walquranu dusturuna. Allah ndo malengo yetu, ndo shabaha yetu, kiongozi wetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, katiba ya laifu yetu ni Qur'ani, na kufa sabilillah ndo shabaha, ndo kiu yetu sisi. Ndo pale Mtume hakuna mtu atakayetamani kama qatala au qatil hivi kama mtu shahidi. Walipoingia Ethiopia as-sahaba walisilimisha watu kweli Ethiopia, kwa sababu waliingia na business ya nini? Waliingia na biashara.
Biashara ndo kazi za Waislamu. Mpaka mtu alikuwa pale Ethiopia anaenda kununua tamru pahala, mwenye la, usinunue. Kwa nini huuzi? Ambia kanunue pale kwa yule mwenzangu. Kwani zina tofauti? Ambia ziko sawa, lakini mimi nimeuza marateni, yule tokea asubuhi hajauza, yule tokea asubuhi hajauza. Sasa hebu nenda kidogo pale ukanunue. Kwani nyinyi watu gani? Sasa sisi Waislamu. Sasa na mimi nifanyeje? Nitaka niwe kama nyinyi. Sema kunu mithluna, kama sisi tu, huu ndio Uislamu wenyewe. Mtu anafikia anaona hoteli imeandikwa mgeni kula siku 3 bure bila malipo. Mtu anaingia ataka kupei, ambia ushalipiwa. Sasa huku kwetu hakuna dini, ukishaambia ushalipiwa mtu anakunja ngumi. Unaletea mambo ya Mombasa, sijui Mombasa kuna nini. Unalipia mimi, ambia ushalipiwa. Mtu hataki kulipiwa. Mtu hataki kulipiwa. Kwa sababu ukilipiwa lazima wakugharimu. Kwa wako mbali na dini. Lakini mtu ambia ushalipiwa, ushalipiwa vipi? Ambia ushalipiwa Sheikh. Kesho akula tena ushalipiwa. Ambia nyie watu gani? Ambia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam atuambia mgeni akija akikirimiwa siku 3. Lakini hii ni kuonesha walishahama huku na kule. Sasa ni siku ya jana, leo nimesema ni Ijumaa, siku ya Alhamisi ya jana nilikutana tena na kipenzi mmoja ambaye anaishi nchi ya UK, ametembelea hapa na amekuja kuniona. Shukrani zake nyingi. Huyu bwana amesisitiza sana kufanya ziara katika nchi ile, na haijaanza leo. Kabla ya corona, alhamdulillah, tulipata baraka ya mialiko hii mara nyingi sana, na sisi tunaenda kwa mambo ya kheri. Sisi tukienda pahala, chakula chetu cha mwanzo tunataka tupewe uwanja wa da'wa, tunataka kuzungumza na Waislamu katika harakati za kidawa. Ukiingia, maana bahati nzuri sisi tulilelewa katika dawa wa tabligh. Dawa wa tablighi ziko na taratibu zake. Kwanza unaanza thalathata ayyam, siku 3. Ukishaanza 3 days, ukikolea unaenda 40 days. Ukishaenda 40 days, siku 40, ukikolea unaenda arbaata shuhur, 4 months, miezi 4. Ukishatoka miezi 4, tena hapa sina wenzangu wengi ambao tumechakarika katika dawa. 40 days mimi nimeenda muhafadha mmoja mkoa wa Singida, siku 40. Nilikuwa na huyu bwana huyu, ndio Sheikh Shabani huyu. Sasa ni mwaka leo, ni muda mrefu. Mimi kwa sababu ya safari za kidawa namshukuru Mungu, mpaka nifikirie kuna mkoa Dar es Salaam sijaufika, mpaka nifikirie. Lakini pia nilianza na nchi jirani nyingi sana, si Kongo, si Angola, si Mozambiki, si sorry, sio Mozambiki hapa, ukishapita Tunduma hapa shasahau tena, Zambia, kote huko Kenya, Nairobi. Yaani ninavyozungumza safari hii ni karibia miaka 6 iliyopita. Na tukienda pahala, kwa sababu tunaenda kwa njia za dawa, yani unajua maeneo kuliko maelezo. Mke wangu wa mwanzo nilomuoa, yani ule mji wao nikimtajia mpaka sasa hajui, hata mashemeji zangu. Yani mimi najua hizo sehemu kuliko wao. Lakini pia asili yangu ni Tanga. Mi Tanga sijui, ila baada ya kwenda kidawa nimejua maeneo mengi, kwa sababu unajua pedal jamaats. Yani ile kwenda kwa miguu, hatubakishi sehemu. Hatubakishi sehemu. Kila kijiji tunakwenda kumtangaza Allah. Hii ndio hisia yetu. Hii ndio hisia yetu. Kwa hiyo kwenda katika njia ya namna kama hii, ndio maana unaona hatuna tabia ya kuchangisha, kwa sababu sisi tunatoka na mali zetu na nafsi zetu na nyakati zetu kumpa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo hili watu wasihisi. Sasa huyu ndugu yetu ametupa takrima kwamba pahala pa kufikia pako, japo sisi huwa utaratibu wetu twapenda fikia misikitini. Misikitini ndo viwanja vyetu vikubwa, misikitini ndo pahala. Lakini sasa sisi tunasema, zamani tulikuwa tukienda mashallah tunafanya dawa, lakini kuna jambo la pili Allah kaliongeza nalo tulikuwa tumelisahau, jambo la dua.
Pia jambo la dua, ili jambo la dua, mtu akikufanyia dua, dua hakuna za bure. Dua hakuna za bure. Ni muhimu kwa sababu kwa mfano kama juzi kuna mtu mmoja kaja alinieleza kwamba yake nimekuletea ndugu yangu huyu mfanyie tiba, lakini matibabu yote haya ninayajua, lakini ninavyojua shughuli kama mambo ya ruqya, uache shughuli ufanye jambo. Na ruqya inakufunga, ina taratibu zake. Kwanza uwe mtu wa kuswali sala nyingi nyingi na wafil za ziada, uwe unadumu na adhkari, masharti na udhu muda wote, kwa sababu wewe unaanzisha vita na majini. Kwa hiyo wako watu wengi wanaweza, lakini time hiyo hawawezi, na zile sharti za washinda. Kwa hiyo ukioga katika sharti ile, hewallah, umechagua kuwasaidia watu. Kwa hiyo kama unaenda, alafu vile vile watu husaidika bwana, watu husaidika. Mfano kama leo nikuulize mfano, vijana wote nalala peke yangu nyumbani hapa na familia yangu, watoto wangu wadogo, vijana wote wote wameondoka, na ili hawalijui nalisema hapa sasa, wote wametawanyika. Napigiwa simu saa 10 za usiku. Nani ananipigia simu? He wallah, tushafika sisi hapa, ni wageni tulitoka Kenya, tumefuata dua, tumekuja tawakal. Sasa tawakal gani za usiku? Ilikuwa gari ya usiku, sijui gari ilikuwaje. Kwa hiyo sasa tufike wapi? Haya usiku huo mimi natoka, nawaambia shida zenu nini? Ambia shida dua, huyo anasumbuliwa sana Sheikh na jini. Kwa hiyo tulizunguka sana, unajua matatizo, hata ungekuwa Marekani tungeenda. Kwa hiyo tushamaliza, tukaona na uko Tanzania tukaombe Mungu ndo tumekuja. Kwa hiyo sisi wageni wako. Sasa saa 10 kama hii natoka, wallahi naenda kuwafuata mpaka nawaleta. Mziki wake sasa, habari nzito. Jana tu kulikuwa kuna mtu mmoja mpaka anasema du, huyu sijui nitamuombea dua vipi. Anambia Sheikh, mimi nilikuwa Saudia huko nilimpiga mpaka askari, yani nikipandisha nina tabu. Na mtu mwenyewe mrefu, mimi mara mbili mwili wake, yani ukimkata mimi mara mbili. Nikasema hapa kuna shughuli ujue. Anambia Sheikh, mkinisomea mjiandae bwana. Sasa mtu kama huyu asisaidike, anashindwa kuoa, anashindwa nini? Lazima ni mtu ambaye afanyiwe dua asaidike. Sasa taklifu kama hizi ndo pale mtu akitasadaka, sio biashara. Kama ni biashara huwezi kufanya biashara ya majini bwana. Una riski maisha yako majini, usione hivi hivi. Wacha vile vita vya nje, wenyewe wana shari. Wanaweza akashambulia familia yako, wanaweza akakutia umaskini, isipokuwa ni mambo ambayo yametajika, inshallah tuombe Mungu kwayo. Kwa hiyo watu wafikirie dhana nzuri, wasiwe mapema wanatuvunja moyo. Maana kuna baadhi ya mtu huyo utamkuta anachafua tu kwenye makomenti hayo, anafahamika, lakini Mwenyezi Mungu amuongoze yeye pamoja nasi. Na kwa kweli kupitia haya kipindi hiki cha nyuma, mambo ya ruqya haya, mambo ya ruqya haya yameibuka siku hizi hizi baada ya kuwaona ndugu zetu wa kiimani wanapoteza imani yao, wanaingia makanisani kuombewa. Ni juzi tu hapa tuliwaona watu wenye majina ya kina Muhammad, kina Saleh Kenya, walikuwa wanaenda kurtadi katika kanisa mpaka wahadhiri wa kule wakaja juu kweli kweli. Hakuna mtu ambaye hakuona, mtu anaeleza wazi wazi, na tunajua watu wa Mombasa walivyoshika dini ile kisawasawa. Lakini kwa sababu mtu akakurulika kidogo tu na mashetani, mara hupoteza imani yake. Sasa kweli naumwa, sasa nitatibiwa wapi? Kwa Waislamu hakuna. Kwa hiyo sisi tutakwenda inshallah kheri kufanya jambo hilo, na nchi hizo tutakwenda. Lakini niseme tena kwa kurudia, nimepata baadhi ya SMS na simu kwamba mtu mmoja aliniambia wa Marekani, Shekhe, kama unakuja nilikuwa nataka nije, basi inshallah siji. Nimesema hivi, nia huwa inatangazwa. Hata zamani tulivyokuwa tunataka kwenda tashkili, unataka kuchukua ruti uende, unataka kwenda labda IPB, India, Pakistan, Bangladeshi, miongoni mwa taratibu unaitangaza ile nia sana. Ukiitangaza Allah anatia taufiki. Kwa hiyo sisi nasi tupo katika manuizi ya kuitangaza nia. Tutakwenda USA, tutakwenda Saudia, tutakwenda. Kwa hiyo njoeni, njoeni. Na hata tukipishana hakujaribika jambo. Siku tunaamua kuondoka, basi tutasema inshallah safari inaanza. Si unaona Mombasa? Mombasa tumetoa taarifa imepita karibia nusu mwaka.
Lakini siku Mwenyezi Mungu alivyoandika kwamba leo tuondoke, tukawa tumeondoka. Kwa hiyo sisi tunasema tukija katika nchi tutakayoyafanya kwanza dawa. Hili ni jambo muhimu ili nafsi zetu zishuhudilie kwamba jihadi hii ya kumtangaza Allah tumeifanya. Jambo la pili dua, kwa sababu ni vitu vinaenda sambamba. Tuombe Mungu kwa pamoja inshallah, pengine Mwenyezi Mungu akaleta afya. Lakini jambo la tatu pia maneno mazuri, nasaha na kuendelea. Haya ndio mambo ambayo tutakuja kuyafanya.